Yawezekana akawa MVP wa msimu ujao.
Sio kwa msimu huu.
Sasa mimi nishaenda mbele tena, msimu mimi nishamaliza wa ligi ya Zanzibar.
Kwa maneno bwana Jamal Bakhresa.
Azam mwakani ligi ya mabingwa Afrika, msimu wa 27 28 ligi ya mabingwa Afrika hapo.
Kwenye maisha.
Kama likitokea hili ambalo amelizungumza Jamal Bakhresa mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0, tuliona namna ambavyo reaction mbalimbali zilitokea kwa upande wa klabu ya soka ya Azam.
Bui. Yes.
Lakini reaction ya kwanza kabisa ilikuwa ni timu kuto sasa sijui ni kususia au kukataa kwenda kuchukua medali pale jukwaa kuu, na medali zote zilienda kukusanywa na CEO wa timu Hispaniola ambaye yeye alichukua jukumu hilo, na baadaye tukaja kusikia kauli kwamba bwana, kama kuna mtu amechukua medali, hizo medali ni zake yeye,
Kususia kaka.
Sio kazi anayo kweli?
sio medali za timu.
Sio kazi anayo. Kazi anayo.
Au lugha ya kuelewa baada ya kusikia tu Azam Azam.
Ma pale kibongobongo unaonekana kinega wewe.
Mzee wangu tuseme hivyo, sio kazi anayo. Mimi nimeona pale nipo ulikuwepo uwanjani kaka, sio bodi ya ligi ambaye ndio mwenyekiti wa klabu ya Azam, mzee wangu Nasser Idrisa Faza. Baada ya wachezaji waliambiwa waondoke. Faza yuko federation kwa maana bodi ya ligi.
Ni makamu wa kwanza wa rais
Yes. Lakini yupo kwenye klabu ya Azam kama mwenyekiti.
President, rais.
Mzee wangu akataka neutralize mambo, anawaita wachezaji njoeni kavaeni medali. Allahu yaalam. Tuendelee kaka. Tuendelee.
Haijamalizika.
Tuendelee.
Yaani baada ya kuwaita nini kilichotokea?
Tuendelee kaka.
Bwana, moja kati ya mambo ambayo wameyazungumza Azam ni uwajibikaji wa waamuzi, na akitolea mfano kipindi cha kina Said El Mamri, kipindi cha kina Leodegar Chilatenga na uongozi uliokuja baada ya hapo. Sasa kuna mambo ya kama tukio la Kitambala of course na lile tukio la Faisal la kadi nyekundu. Haya yalikuwa ni matukio ambayo waamuzi walienenda sawa sawa. Manake ni baadhi ya matukio ambayo yanaleta malalamiko.
Mimi kwanza, mimi binafsi sikuona sema mwamuzi amekosea. Kwa sababu yes, twende kwenye tukio moja baada ya lingine. Tuanze na Faisali, tuanze tuende la Kitambala, tuanze na goli. Kwa sababu kwanza goli amejifunga.
Achana tukio la goli, lilikuwa ni tukio la mwisho kabisa.
Hilo halina lawama.
Subiri, sio ndo matukio, kwa sababu hatuwezi kusema tuache tukio la goli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mkenge, nisikilize.
Tukio kubwa
Petro, tukio la goli ndio limeleta vitu vyote na ndio liloamua mechi.
ambalo ndio tukio lilo
Hatuwezi kusema tuliache hiyo moja ambalo goli wamefunga dakika 61.
Kwani goli wamefungwa dakika ngapi? 61, si ndio?
Wamejifunga dakika 61. Yes.
Tukio la Kitambala limetokea kipindi gani?
Petro, kipindi cha kwanza.
Tuanze na hilo la kipindi cha kwanza kabla ya kufika kule.
Sawa.
Kwa sababu hatuwezi tukaanza huku, kule tayari mambo yalikuwa yashaharibika.
Okay, sasa tujiulize katika meza. Ile tukio la Kitambala ni tuta.
Juma.
Tuulizane.
Ilikuwa ni nje ya boksi ambayo ilikuwa inastahili pia kuwa faulo, kwa sababu ukiangalia kwenye purukushani za Kitambala pamoja na alikuwa ni mlinzi Ismail Ture, si ndio?
Ture.
Katika namna ya Kitambala kuweza kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kwenda kumvuka Ismail Ture. Kwa mimi, kwa maoni yangu, niliona Ture alitumia nguvu ya ziada pamoja na kunyanyua mguu, goti lilienda likamzuia nani? Gift Kitambala, si ndio? Ambapo baada ya kuanguka, nadhani kilichomchanganya zaidi mwamuzi ni ile Kitambala kujiangusha kwenye eneo la box na kuanza kulilia nini? Na kuanza kulilia ile penalty. Lakini kwa mimi nilivyoona haikuwa ni penalty, ilikuwa ni nje ya box, lakini ilikuwa inastahili kuwa ni faulo ambao Azam pia wangepewa. Hatuwezi tukabashiri kwa sababu ukiangalia kwa system ya dunia sasa hivi magoli mengi yanafungwa kwa mipira ya kutengwa, si ndio? Kwa maana ya kona pamoja na hizi set pieces. Kama Azam pengine wangeipata set pieces ambayo ingekuwa ni sehemu ya tukio la karibu zaidi, lote lingeweza kufanyaje? Kuweza kutokea.
Tokea.
Kwa nini nimeamua kuweza kulifaa ili tukio la Gift Kitambala? Ukiangalia mechi yote ya Simba na Azam kwenye dakika 90 hamna hata shoot on target ambao kwamba timu ya Simba imetengeneza, wamefika kwenye lango la Simba wametengeneza on target.
Hakuna shoot on target ambayo Azam wametengeneza, wamefika kwenye lango la Simba wakatengeneza shoot on target. Kilichokuja kuleta utofauti wa hii mechi ni Yahya Zaidi kufanyaje? Kuweza kujifunga, si ndio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu zote zilikuwa zinacheza kwenye baadhi ya maeneo yao, lakini kwenye eneo la katikati, lakini kwenye kuja mbele kwenye eneo la ufanisi ambao tutakuwa kuweza kuliona, timu nyingi zilikuwa zina struggle kuweza kuzivuka ngome za timu pinzani.
Mimi ngoja niseme kitu Petro.
Ndio.
Kwanza bwana Jamali Bakhresa Bui almaarufu yuko sahihi kwa 100%. Kwa waamuzi wetu hao 100% yuko sahihi. Yaani yuko sahihi kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya mechi unatazama inatia dikinya kuendelea kuitazama.
Achana na hizo, tuzungumzie event hii.
Ndo nakuja mimi. Nakuja kote. Yeye amezungumzia kiujumla. Mimi nilikuwepo katika hiyo, katika press. Mimi nilikuwepo pale. Yuko sahihi kwa maana waamuzi wetu. Kuna mechi nyingine, alafu kitu ambacho ni very bad. Tunasema makosa ya kibinadamu katika baadhi ya timu, lakini kwa baadhi ya timu huwezi kuona makosa ya binadamu. Hiyo. Turudi kwenye mechi. Mimi Juma, niambie kosa lipi la mwamuzi siku zile? Kumpa kadi nyekundu Faisali, kulikubali goli la zaidi kujifunga, ama kukataa ile ambao uzuri umezungumza vizuri kwamba ile sio tuta ni faul.
Ilikuwa ni faul na
Yes.
Lakini kingine wewe kama mlitazama mechi vizuri, miongoni mwa wachezaji wanaopaswa kushukuru Mungu siku zile ni huyo Kitambala kumaliza ile mechi dakika 90 bila kadi nyekundu.
amekiri kwamba ilimchanganya mwamuzi kutokana na
Wote nyinyi mlikuwa mnatazama kwenye TV, mimi niko uwanjani. Kuna foul nyingi amezicheza. Sio umeshaelewa? Ndio maana user tuanzie, okay, twende kwa Faisali. Ile Faisali kaonewa.
Juma.
Kwa nini tukio la kwanza weakness ya mwamuzi, si ndio? Kushindwa kung'amua pale. Ndio maana umeona kwenye kombe la dunia walichokifanya, wanawavalisha walimu nani waamuzi kamera.
Waamuzi.
Linapotokea tukio anataka waangalie, wakati linatokea tukio mwamuzi kaona kweli au alitegemea zaidi msaada kutoka kwa mwamuzi wa pembeni. Na huwa wana review ile kamera, tunaonyeshwa kabisa kwamba mwamuzi kweli alikuwa yuko makini kuangalia ile tukio. Tukio la pili ambao nadhani limekuja kutokea, tungekuwa na screen
La kadi nyekundu ya Faisal. La kadi nyekundu ya Faisal.
kadi nyekundu ya Faisal. Ningetaka kuona mwamuzi yuko eneo gani na ile tukio ambalo lilikuwa limefanyaje, kwa sababu mwamuzi unajua alikuwa nyuma. Sisi ambao tulibahatika kuangalia kwenye upande wa television, ndio maana hata siku ile nilisema foul ya kwanza ilianza kuchezwa na Libasa Gay,
Ambayo ilistahili kadi gani?
ilikuwa ni kadi ya njano kabla ya Faisal Salum.
Hivi Juma, kumshika mtu jezi sawa na kumpiga mtu ngumi?
Faulo ya pili.
Hapana, yani pale kwenye interaction kuna kushukua jezi, kuna manyanyaso mengi ambayo alikuwa ameendelea pale.
Juma Faisal hakustahili kadi nyekundu.
Umeelewa? Ngoja nikwambie, before ya Faisal tumeanza na tukio kwanza la nani?
Swali zuri sana umemuuliza mzee. Kushikwa jezi.
Libasa Gay, ambayo ndio ilimpelekea Faisal Salum sasa kutoka kwenye hali sasa ya kiungwana kuja kwenye hali ambayo sisi tumeenda kufanyaje?
Ambayo lilistahili kadi ya njano.
Kwenda kuiona. Shida ni kwamba anayeanza huwa atizamwi, ila anayemaliza ndio huwa anafanyaje?
Alistahili Anayeanza alistahili kadi gani?
Kadi ya njano, sababu sikamvuta jezi
Aliyemaliza Faisal
kapiga. Baada ya nani?
Aliyemaliza. Mbona Petro maswali yake yamenyoka tu.
alistahili kadi gani?
Aloanza kumshika jezi mwenzake alikuwa nani?
Libasege.
Libasa.
Si Libasa Gay
Alistahili kadi gani?
ya njano.
Faisali.
Faisal kwa tukio alilofanya.
Faisal ilikuwa ni tukio la mwisho. Ndio maana ngoja nikwambie kitu kimoja. Mkenge, nisikilize, hata kwenye sheria za waamuzi kuna kitu ambacho waamuzi wengi wa Ulaya nimekuwa nikiona kikifanya.
Kuna kitu inaitwa kuinterpret.
Nisikilize. Zinaweza zikafanyika foul tatu. Sawa? Mwamuzi anaenda kuamua foul ya ngapi? Yaani zimefanyika foul tatu. Hawezi akaanza na foul ya mwisho. Anaanza kuangalia chanzo cha tukio, kwa sababu kitu kimoja inaweza ikatokea foul ya kwanza ambayo ikawaghadhibisha wachezaji wengine na wenyewe wakapanic, wakaja wakafanyaje? Wakafanya kisasi. Kwa hiyo kinachofanyika, anaenda kwenye tukio la kwanza ambao kwangu mimi tukio ambalo lilitakiwa kuanza kuadhibiwa lilikuwa la Libasa Gay before ya tukio la Faisal Salum.
Juma
Ambayo si ndo kadi ya njano umesema?
Sijasema kwa yes.
Juma hayo mazingira yameeleweka. Mwamuzi alifeli kuamua tukio la kwanza la Libasegee.
Yes.
Tukija katika tukio la pili, endapo faulo imechezeka, mwamuzi ameamua tayari na mchezaji akareact, reaction inaamuliwa ni kadi gani? Kwa sababu tuliwahi kuona mechi ya Coastal Union, Khalid Aucho vile vile
Yes.
Yes.
mchezaji alinani chini, Khalid Aucho akaja akareact katika sehemu ambayo tayari mwamuzi alikuwa ameshaamua tukio, lakini bado Aucho akareact. Mwamuzi hakuona uwanjani, lakini baada ya kamati kukaa na kupitia tukio akanyolewa.
Akanyolewa.
Pale tukio mwamuzi alikuwa bado hajalitolea maamuzi aina yoyote, si ndio?
Mechi na Coast.
Hii mechi ya Azam na Simba.
Mechi ya Azam kabla haijatolea ya.
Tukio limekuja, mwamuzi kaja kutoa adhabu baada ya tukio kumalizika.
Kwa ujumla Faisal hakustahili kadi nyekundu.
Mimi ningeenda na tukio la kwanza la Libasa Gay.
Kupiga mtu ngumi Juma.
Nisikilize. Ndio maana nikakutolea mfano.
Juma unaniangusha bwana Juma bwana.
Mkenge, ndio maana nimekutolea mfano, nisikilize.
Ngumi.
Ndio maana nimekutolea mfano. Wewe nikwambie kitu kimoja.
Juma,
Hata kwenye kesi.
swali langu ngoja niliweke hivi. Uwanjani linapotokea tukio na mchezaji akareact kwa kurusha ngumi kwa mchezaji,
Yes.
Hakuna discussion hapo.
hata kama yeye ameonewa, tuchukulie kama yeye ameonewa na yule aliyemfanyia yale madhambi ameonyeshwa kadi nyekundu, we bado ukainuka ukaenda ukampiga mwenzako ngumi, unastahili kadi nyekundu eh?
Kwa fair haikuwa hivyo ujue. Kwa fair haikuwa hivyo.
Fair ilikuwaje?
Yani nasema hivi,
Subiri, kwa fair ilikuwaje?
Usikize point ya Petro.
tuchukulie tukio la Libase, akawa ameonyeshwa kadi nyekundu, sikastahili, kainuka Fei kaenda kareact karusha ngumi vile vile, alikuwa anastahili kadi nyekundu au eh?
Yes. Utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu.
Ila kama umerusha ngumi, tukio la kwanza lijamliwa, linakuwa sio utovu wa nidhamu.
Kuna kitu kimoja Petro. Kuna adhabu ambayo mwamuzi anaweza akakupa direct, si ndio? Lakini kuna adhabu ambazo sasa bodi ya ligi wanapokuja kukaa sasa kwanza ku review yale matukio, na yenyewe huwa wanakuja na hizo adhabu zao.
Tukio la kurusha ngumi mchezaji akiwa ameonewa au hajaonewa
Yes.
Ni umeme kaka.
Kwanza kwenye kitu ambacho tukiweke sawa,
katika mpira ni kadi gani?
jukumu la mchezaji pia ni kulinda usalama wa mchezaji mwenzake, si ndio?
Ndio.
Alichokifanya Faisal sio kwamba hajakosea, amekosea kwa sababu
Lakini hakustahili kadi nyekundu.
katika maisha ya mpira wa miguu, si ndio? Inaweza ikatokea content ndogo tu ambayo ikasababishia madhara kwa mwenzako. Tukirifaa kwenye foul ambayo alichezwa Pacome. Yaani unajua ukiangalia tukio ni jepesi sana, lakini angalia kilichokwenda kutokea pale ni kipi? Pacome kapata madhara makubwa. Kwa hiyo
Tukizungumza tukiachana na tukio hilo, kauli ya Jamal imewagusa watu wengi. Nimeona timu na kupelekea kusema kama kila timu ikiamua kwa tukio lililotokea kujitoa kwenye ligi.
Yes.
Of course tumeona na Simba wakizungumzia jambo la Selemani Mwalimu akizungumzia penalty ya Libasege ambayo ilitokea pale Azam Complex, na kila mtu amezungumza kwa namna yake kwamba kila timu ikiamua kujitoa kwa haya makosa ya waamuzi tutakuwa na ligi ya namna gani.
Dhidi ya Azam.
Sasa endapo Azam FC
Mi kuna timu bwana sijawahi kusikia kilalamiki ya waamuzi. Mimi sijui.
Timu gani?
Haipo hapa hapa. Tuendelee Petro.
Ipi? Itaje sasa, unazungumzaje kwa nani?
Namlinda sosi wangu.
Mimi nakumbuka kitu kimoja.
Endapo Azam wakajitoa kwenye ligi, kuna namna yote ligi itaathirika?
Itaathirika kwa maana ya kwamba itapunguza pia ushindani, si ndio? Wakati Ibenge anakuja kwenye ligi ya Tanzania, achana nayo kwanza.
Kwanza tusiombee. Kwanza tusiombee Juma.
Wakati Ibenge anakuja kwenye ligi ya Tanzania alizungumza kitu kimoja. Anataka kuitoa ligi kwenye utegemezi wa Simba na Yanga. Kwa maana Azam anatakiwa kuingia wapi? Katikati. Na mimi kama kuna kitu ambacho nilichokifurahia pia ni mapinduzi ya msimu uliopita ya Singida.
Kwa maana hiyo itaathiri.
Itaathiri, yes.
Lakini vile vile kwa yale yaliyotokea, Ahmed Ali afisa habari wa Simba, jana wakati wa paredi alizungumza, kuna kauli alizitoa juu ya hichi ambacho tumetoka kujadili hapa, lakini kubwa zaidi alisema amesikia baada ya mechi, na inukuu sasa, nimesikia baada ya mechi yetu na Azam wakataka kuhamia ligi ya Zanzibar. Mimi nadhani ni jambo zuri ikitokea Azam FC amehama, itampunguzia Yanga alama 6 kwa msimu. Akihama Singida pamoja na Pamba, kwetu sisi Simba itakuwa ni vizuri zaidi kuona ubingwa unapatikana kwa uhalali. Sasa kauli hii ya Ahmed, kwa jibu moja tu, ina afya kwa mpira wetu na mamlaka zinastahili kukemea au la?
Mimi nafikiri hayo ni maoni yake tu. Mimi
Maoni yake kama nani?
Juma, au nayo inabaki vile vile?
ambao ukiniuliza kwangu mimi ni no comment.
Ahmed ni kama nani?
Siwezi kuongeza kitu wala, ndio maana nasema hayo ni maoni yake yeye.
Mimi nipe dakika moja Petro.
Ndio.
Kuna kitu kimoja, si ndio? Umeona reaction ya Azam kugomea zile medali. Kila mmoja amezungumza kwamba hawajaonyesha discipline nzuri, si ndio? Kwa sababu pale cha kwanza mnaenda kuathiri pia hata wadhamini, kwa sababu wadhamini wanapoenda kwenda kuwekeza kitu chao lazima kiende, si ndio? Zile medali zina nembo za wadhamini ambao tafsiri yake wakimwona mchezaji kama Faisal amevaa shingoni, kuna namna kibiashara inaongeza kitu, si ndio? Lakini pia kwenye kauli kama hizo, ukiachana na tukio la Azam, njoo kwenye tukio la Ahmed Ally. Ahmed Ally ni kiongozi pale ndani ya klabu ya Simba, Kwa sababu tusimchukulie tu kwa picha kwamba ni msemaji wa klabu ya Simba, lakini ni kiongozi pia, si ndio? Ahmed Ally kuna watu wangapi ambao wanaamini kupitia kauli zake? Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho hata wakati tuko pale jana Coco Beach, baada ya kauli kama zile watu wengi walikuwa wanaonekana kuwa na hasira, wakiamini kwamba haya ambayo yanayotokea yanaathiri moja kwa moja nini ligi. Lakini bodi ya ligi wakisema waje kwenye kamati za maadili, wakimwambia Ahmed Ally una ushahidi gani wa hichi ambacho umekizungumza, kwa sababu Yanga sasa amechukua ubingwa, achana na huu msimu, misimu minne, si ndio? Kwenye trend ya misimu minne tulikuwa tunazungumza story ya Yanga kuchukua ubingwa pasipo Simba kuweza kushinda.
Kwani Juma, kwa kufupisha kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally, Yanga wanafaidika na uwepo wa Pamba kwenye ligi?
Kwani Pamba si msimu huu wa pili wapo kwenye ligi?
Kwa muktadha wa kauli aliyozungumza Ahmed Ally, Yanga anafaidika na Azam kuwepo kwenye ligi kwa muktadha wa Ahmed Ally.
Kwenye fact sasa Ahmed kaongea fact alikuwa hana.
Yanga wanafaidika na Singida kwa yaani hapa kwa haraka haraka nataka ni kwa sababu ya muda pia, kwa sababu ya muda pia.
Ukiangalia, ngoja nikwambie. Kuna msimu na mimi nitaenda haraka haraka hivyo hivyo. Na mimi nitaenda haraka haraka hivyo hivyo. Kuna msimu Yanga wamechukua ubingwa, wamegawana point 3-3 na Azam. Ukiangalia kwenye hii misimu yote hii, hamna msimu ambao Yanga kachukua ubingwa. Ni msimu mmoja tu kachukua alama 6. Lakini misimu yote
Kwa upande wako Mkenge, Yanga anafaidika na uwepo wa timu tatu kwenye ligi?
Mimi hapana, sijui.
Basi na mtazamaji nawe pia utatuwekea maoni yako kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally, na utueleze kile ambacho amekizungumza kina afya kwa soka letu. Kuna namna yoyote ambayo unahisi mamlaka inaweza ikamchukulia hatua lakini vile vile je, alichokizungumza kina usahihi kwa namna moja au nyingine? Unaweza kutuwekea pia na fakti zako hapo na sisi tutashare kwa kile ambacho umekizungumza. Sasa unaenda.